Neno la Mungu likihubiriwa, ndugu zangu, huleta mabadiliko kwa watu. Unapohubiri neno linaleta mabadiliko. Unapohubiri neno, maana yake utende matendo mema, unawabadilisha na wengine. Wewe ukitenda mambo mema, watu wengine wataiga kutoka kwako kutenda mambo mema. Petro ametufundisha katika somo la pili kwamba tusiogope kutenda mema hata katika madhulumu, hata katika mateso, na ili mradi tunatenda wema huo kwa jina la Kristo, kwa jina la Mungu, tuutende wema. Natumia maneno ambayo nayatumia mara nyingi. Wewe katika maisha waweza kukutana na watu mmechukizana au mmegombana na mwenzako, usiogope kumwomba mwenzako msamaha. Hata kama asipoupokea msamaha wako, wewe muombe msamaha. Mtendee mema huyu mtu, hata kama hataki kwamba umtendee mema, wewe mtendee mema. Usifanye baya katika ubaya wa mtu mwingine. Mtu anayekutendea ubaya, wewe mlipe kwa jema, hutapungukiwa. Hakuna kitakachoharibika katika wema wako huo. Tumbadilishe huyo ambaye anaonekana ni mwovu kwa kutenda mema. Waweza ukatangaza, waweza ukahubiri, waweza ukamwambia na kumwambia asikuelewe, na wewe usiishie katika kusema kwa vile hunielewi tubaki katika uovu wetu. Hapana, tutende mema ili tuwabadilishe na wale wengine ambao wanaonekana ni waovu. Injili ya kweli huambatana na matendo. Injili ya kweli inaambatana na matendo. Inawezekana husimami kwenye mimbari kuhubiri habari njema, kuhubiri Injili, lakini matendo yako mema ni Injili inayotosheleza. Unapowapenda wengine, unapowajali wengine, unapowatembelea wagonjwa, unapowakirimu wahitaji, hiyo ndio Injili ambayo Kristo ametufundisha kuiishi katika mazingira yetu. Hayo mema unayoyatenda, hayo matendo mema unayoyatenda ndiyo Injili iliyojitosheleza. Hata kusimama mimbarini hakutoshi kama matendo ni mabaya. Ndugu zangu, furaha ya kweli pia hupatikana ndani ya Kristo. Si katika uchawi wa Simoni tulioutangaza, si katika mambo ambayo ni ya mazingaombwe. Injili ya kweli, furaha ya kweli hupatikana ndani ya Kristo. Kristo alipohubiriwa, watu walifurahi, watu walimpokea kwa imani, watu walimpokea kwa furaha, na watu walipata tumaini jipya kwa kuwa wamepata kile ambacho Kristo alikuja kukifanya yeye mwenyewe. Furaha ilionekana katika mji yule wa Samaria kwa sababu watu wengi waliweza kuona ukuu wa Mungu. Watu walipata kupona, waliokuwa wamepagawa na mapepo yaliwatoka, na watu waliokuwa na shida mbalimbali zilitatuliwa kupitia huyo Kristo. Ni katika Kristo ndipo tunapopata furaha.